Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wote ambao watakuwa tayari kushikamana na mafundisho yake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwa hao, amin. Ndugu zangu, leo tutakuwa na mwendelezo wa kitabu chetu cha Al-Arbauuna An-Nawawiyya, na tutaianza hadithi yetu ya tano, hadithi ambayo inazungumzia makatazo ya kuzua katika dini, makatazo ya mtu kuleta vitu vipya katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, makatazo ya mtu kujitengenezea baadhi ya ibada kisha akaziegemeza katika dini. Hili ni katazo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya tano, an ummi almu'minin, kutoka kwa mama wa waumini. Na kwa nini ameitwa mama wa waumini? Ameitwa mama wa waumini kwa sababu ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wake wote wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mama kwa sisi waumini, kutokana na aya ya Allah jalla jalalu katika surati Al-Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa azwajuhu ummahatukum, na wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mama zenu. Kwa hiyo hadithi hii imetoka kwa ummi almu'minin, mama wa waumini, Ummi Abdillah, mama yake na Abdillah, na alipewa kunia hii ya Ummi Abdillah, alifahamikwa kwa jina hili, alikuwa akiitwa hivyo Ummi Abdillah, mama yake Abdillah, kwa sababu kuu mbili. Wanachuoni wanasema huyu ambaye tunakwenda kumsoma mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, baadhi ya wanachuoni wanasema Allah alimjalia kuwa na ujauzito lakini ukaharibika, na wengine wanachuoni wanasema hapana, hakujaliwa hata kuwa na ujauzito, lakini ikaitwa Ummi Abdillah, mama wa Abdillah, kwa sababu majina ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda zaidi ni majina mawili kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, nalo ni jina la Abdullahi na jina la Abdurrahman. Haya ni majina mawili ambayo yanapendeka zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hadithi hii tunasimuliwa na mama yetu Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, zimfikie. Na huyu mama yetu Aisha radhiyallahu anha ni katika wanawachuoni masahabiyat, masahaba wanawake ambao walikuwa ni wanawachuoni wakubwa waliobeba sehemu kubwa ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa ni katika wanawachuoni wakubwa waliobeba fiqhi ya dini kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mama Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Man ahdatha fi amrina hadha, yule atakayezusha, atakayeleta jambo jipya, fi amrina hadha, katika jambo letu hili, na makusudio ya amrina hadha kwa maana katika dini, fi dinina hadha, atakayeleta jambo jipya, atakayezua, atakayefanya jambo lolote akaliegemeza katika dini yetu hii, katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ma laysa minhu, tena jambo alilolileta ni katika mambo ambayo hayamo katika dini, hayana uhalisia katika dini, basi fahuwa radde, jambo hilo itakuwa ni mardud, atarejeshewa, kwa maana hatolipwa kwa hilo alilolifanya ikiwa akaliegemeza katika dini. Haya ni maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika riwaya, hadithi hii imepokelewa na Imamu al-Bukhari wa Muslim, na katika riwaya nyingine ambayo kaipokea al-Imamu Muslim, kaiandika al-Imamu Muslim katika sahihi yake, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man amila amala, atakayefanya jambo lolote, atakayetenda kitendo chochote, laisa alayhi amruna, kitendo ambacho hakipo katika dini, fahuwa radde, basi kitendo hiki kitarejeshwa. Ndugu zangu, kuzua katika dini, kuzusha, kufanya mambo ambayo hayamo katika sheria ya Allah tabaraka wa taala, kisha mambo haya ukayaegemeza katika dini, huu ni mtihani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu dini imekwisha kamilika, na Allah subhanahu wa ta'ala kisha tueleza kwamba dini imekamilika, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katuachia mafundisho yaliyo kamili. Kwa hiyo yeyote atakayeleta jambo ambalo hakufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo ambalo hawakufundisha wema waliotangulia katika masahaba na wengineo, basi atambue ya kwamba jambo hili litarejeshwa kwake. Al-Imamu An-Nawawi alayhi rahmatullah ana maneno mazuri sana akizungumzia masala haya, akasema ya kwamba fihi dalilun, kwamba katika hadithi hii ya mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, fihi dalilun, kuna dalili ya waziwazi, kuna ishara, kuna alama ala anna al-ibadati min al-ghusli wal-wudu'i was-sawmi was-salati idha fu'ilat ala khilafi ash-shar'i takunu marduda ala fa'iliha. Al-Imam An-Nawawi alayhi rahmatullah ana maneno haya mazuri sana ya kwamba katika hadithi hii ya mama Aisha radhiyallahu anha ambayo anasema atakayezusha, atakayeleta jambo ambalo halimo katika dini yetu hii, jambo hili akalizusha, akalizua, akalileta, akaliegemeza katika dini, basi jambo hilo litarejeshwa kwake, hatopata malipo yoyote. Basi Al-Imamu An-Nawawi kutokana na hadithi hiyo akasema ya kwamba kuna dalili ya waziwazi kwamba ibada zote, ima ibada ya kuoga, mtu anayeoga kwa ajili ya ibada, anayeoga janaba, anayeoga haidh, anayeoga nifasi, anayeoga kwa ajili ya Jumua, anayeoga akaweka nia ya ibada, waludhu, yule ambaye anatawadha kwa ajili ya ibada, as-sawm, yule ambaye anafunga kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, was-sala, yule ambaye anaswali kwa ajili ya Allah jalla jalalu, idha fu'ilat ala khilafi shar'i, ibada zote hizi na zinginezo zitakapotekelezwa kinyume na utaratibu wa sheria, takunu marduda, basi ibada hizi huwa zinarejeshwa ala fa'iliha, kwa yule mtekelezaji wake, kwa yule mtendaji. Kwa maana yeyote atakayefanya ibada yoyote ile, lakini si kwa utaratibu wa sheria, si kwa utaratibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tambua ya kwamba ibada hiyo itarejeshwa, hautolipwa. Na kinyume chake unaweza ukawarithisha watu wakafanya mambo ambayo wanahisi kwamba ni ibada, wanahisi ya kwamba wanalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe matokeo yake wameishi na mambo kwa muda mrefu wakifikiri ni ibada, wakifikiri ni kheri, kumbe si lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni uzushi. Ndugu zangu, mambo ya kuzua katika dini ni katika maradhi ambayo yameathiri umma, ni maradhi yaliyoathiri umma kwa kiasi kikubwa, kwa sababu leo hii kila mmoja anaona ya kwamba jambo lolote lile ambalo linafanania na Uislamu basi analiingiza katika ibada. Anaona, mbona watu wamevaa kanzu, mbona watu wameshika Qur'ani, mbona watu wanafanya hiki wanafanya kile, hii itakuwa ni ibada. Lakini anashindwa kuchunga ya kwamba kutazama ya kwamba ibada yoyote lazima ifuate utaratibu wa sheria. Kwanza kabisa ibada hiyo inatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au itoke katika mafundisho aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ibada hiyo iwe ina nia njema, mtu awe ameweka nia kama wanawachuoni walivyoweka masharti matatu ya ibada, ili ibada iweze kusihi, ibada iweze kuwa salama, ibada iweze kukubalika, lazima ifuate taratibu hizi tatu. Kwanza kabisa, mtu anayefanya ibada hiyo awe ni Muislamu. Wewe lazima uwe ni Muislamu. Huwezi kufanya ibada hali ya kuwa si Muislamu ukataraji malipo kwamba wewe utapata thawabu, la, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Utakapofanya jambo la kawaida au ukafanya jambo kwa ajili ya kuwasaidia Waislamu, Mwenyezi Mungu atakufungulia katika riziki zako. Kwa jambo la kwanza, ili uweze kupata malipo katika kile ambacho unaitakidi kuwa ni ibada, lazima uwe ni Muislamu ili upate thawabu. Hili alhamdulillah wengi wanakuwa nalo. Sharti la pili, ili ibada yako wewe iweze kuwa ni sahihi, iweze kusihi, iweze kukubalika mbele ya sheria, lazima nia iwe ni ya kiibada. Yani nia utakayoiweka ufanye jambo hilo kwa ajili ya Allah. Kwa mfano, unaweza kutoa sadaka. Wewe ni Muislamu, masha Allah, Lakini unakusudia kutoa sadaka, lakini sadaka yako unatoa ili watu wakuone kwamba umetoa sadaka. Unatoa kwa lengo la watu wakuone, hautoi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hautoi sadaka yako kwa ajili ya kupata malipo kwa Allah jalla jalalu, bali watoa sadaka yako ili watu waseme fulani ni mtoaji sana. Kwa jambo la pili, ili ibada yako iweze kuwa ni sahihi, lazima ibada hiyo iwe na nia iliyokuwa salama, iwe na nia sahihi. Fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na usifanye kwa lengo la kuwaridhisha watu. Na sharti la tatu, ili ibada iweze kuwa ni sahihi, ibada iweze kusihi, ibada iweze kuwa ni nzuri, ni salama, lazima mutabaa. Kuna kitu kinaitwa mutabaa. Lazima umfuate Mtume sallallahu alaihi wasallama, uifuate sheria ilivyokuelekeza. Kinyume na hivyo, ibada yako inakuwa ni mardudun, inakuwa ni mardudatun ala fa'iliha, inakuwa inarejeshwa kwa mtendaji. Lazima umfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam au ufuate mafundisho ya dini, mafundisho ya sheria yalivyoelekeza katika ibada hiyo. Kusoma Qur'an ni ibada, kuswali ni ibada. Unapokuwa katika swala inatakiwa usome na Qur'an, lakini hii Qur'an ukiisoma katika sijida au ukaisoma katika rukuu, Suratul Fatiha ukaisoma kwenye rukuu au kwenye sijida, unakuwa umetekeleza ibada, lakini si kwa utaratibu aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ibada hiyo itarejeshwa kwako. Kwa hiyo lazima ibada ifuate utaratibu aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo haya ni masharti matatu ambayo wanawachuoni wameyaweka ili ibada ya mtu iweze kuwa ni salama na iweze kuwa ni sahihi. Kwa hiyo kubwa zaidi, ndugu zangu, tujitahidi katika kufanya ibada zetu kwa mfumo na utaratibu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza kupitia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na tujiepushe na mambo ya kuzua, mambo ya kufanya kwa sababu fulani kafanya, mambo ya kutenda ya kutekeleza ibada kwa sababu shekh fulani anatekeleza, bali tufanye jambo, tufanye ibada, tutekeleze ibada kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu. Na ili hili liweze kukamilika, ndugu zangu, lazima ilmu ipatikane. Kwa hiyo kusoma ni kitu muhimu sana. Kusoma ni kitu muhimu, tujitahidi, ingawa muda hautoshi, lakini basi tujitahidi walau tusome yale mambo ambayo ni ya kujua namna ya kutekeleza ibada, na tusome yale mambo ambayo ni ya kujua ibada ipi ni sahihi na ibada ipi si sahihi, ili tuweze kudumu katika ibada ambazo zimefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa utaratibu ulio sahihi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi kwa haya tuliyoyasikia, tuweze kuyafanyia kazi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khaira.